Kwanza kabisa hiyo risasi ilipita katikati ya mbavu, ikatoboa mapafu, ikarudi kutoboa maini, ikateremka chini mpaka kwa right kidney, ikadamage, na mwisho ikateremka huku nyuma ya uti wa mgongo. So chenye mimi ningeomba kwa sekta husika zishughulike na haki itendeke.
It is very sad ya kuwa operators wa bodaboda wakati wanaandamana, yule mshukiwa aliyeua ama aliyekuwa anahangaisha wana bodaboda yuko huru, lakini mwananchi ambaye ni mtafuta na mlipa ushuru yuko kwenye Kilifi Funeral Home amelala bila uhai. Tunataka action ichukuliwe, na isichukuliwe tu, bali ichukuliwe haraka iwezekanavyo.
Hii shida si shida ambayo tulikuwa naye. It's just within 14 days, shida ambayo imeanzia kuanzia tarehe 30 mpaka leo. Na from that time ni kama tumepoteza about 4 people. 2 boda bodas na one who was they subjected to mob injustice na ya jana. So total ni 4 from the record, official records I can confirm. We cannot lose any more life. Na sisi na boda boda we are conjoined in the hip. They need us, we need them. So nimefika hapa na tumefika suluhisho ya kuwa there will be no more demonstrations. Na kama kutakuwa na demonstrations wanataka watakuja kwa police station waulize, wawe provided na security, wa notify the police, wafanye their procession. Lakini hii tabia ya kuenda kuvamia kituo cha polisi haitakubalika wala sitakubali mimi. One life lost, and it is because of a gunshot. And the second, another person is in hospital with a wound. Three vehicles were smashed, windscreens smashed, destroyed, police vehicles, and quite a number of officers, significant number of officers, about 10, are in hospital, some treated and
Halo.